Kipindi sakata la kamati ya nidhamu imeweza kutolewa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa kuhusiana na kesi ambayo inayomkabili kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa, si mwingine ni Feisal Salum Feitoto. Ni kuhusiana na utovu wa nidhamu. Kamati ya nidhamu imeweza kutoa mashtaka ama makosa ambayo anayoadhibiwa kiungo huyo wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Makosa hayo ni kama ifuatavyo: utoro kazini, kwamba Feisal Abdallah ukiwa mwajiriwa wa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam African Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoainisha tarehe 30 Mei 24 bila sababu yoyote ya msingi umekuwa mtoro kazini kwa kutokaa kambini tangu tarehe 22 Disemba 23 kinyume na kipengele cha sheria 8/11 na 8/13 cha mkataba wako wa ajira wa tarehe 10 Agosti 2010, ambalo kosa hilo ndilo ambalo limeweza kuorodheshwa kutokana na utoro kuto kuwajibika ama kuhudhuria katika kambi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Makosa ni mengi kweli kweli, wameweza kuyaorodhesha hapa klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa makosa hayo ni makosa ambayo ya kwanza lililoweza kuwasilishwa hapa ni kosa ambalo ni la utoro kufika katika kambi hiyo ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kosa lingine ni matumizi mabaya ya lugha yenye nia ya kushusha heshima ya klabu. Hilo ni kosa namba 2, na kosa la tatu ni kukataa kutii maelekezo halali ya klabu, na kosa namba 4 kufanya vitendo vya kuhujumu sabotaging dhidi ya klabu. Hayo ndiyo makosa ambayo anayoshikiliwa ama anayoadhibiwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Mchambuzi wa soka la Tanzania hapa Tanzania kwenye kituo cha radio pamoja na TV, Jemedari Saidi, kwenye kurasa wake wa Instagram ameweza kutoa maelezo mengi kwelikweli kuhusiana na baada ya kamati hiyo ya nidhamu ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni maelezo marefu kwelikweli, kwa haraka haraka niweze kuyasoma hapa kwa haraka haraka. Anasema Bin Kazumali imefanikiwa kupata hati ya mashtaka yanayomkabili Feisal Salum Abdallah Feitoto mbele ya kamati ya nidhamu klabu yake ya Yanga. Kosa la kwanza ni utoro kazini. Ukisoma kwa umakini bila papara utaona kwamba Feitoto anashtakiwa kwa kosa la kutokaa kambini tangu tarehe 22 Disemba 23. Hapa anashtakiwa kwa kosa ambalo hajaanza kulitenda bado, maana yake leo tarehe 25 Mei 23, ambapo imebakia miezi 7 kufika tarehe 22 Disemba. Nataka kuamini hati ya mashtaka imepita machoni pa wanasheria wengi ambao Yanga kama taasisi inao hapa wajuzi wa sheria wataisaidia mambo ya kiufundi wa sheria kuhusiana na shitaka hili kama bado ni hai. Shitaka la pili, matumizi mabaya ya lugha yenye kushusha hadhi ya klabu, na shitaka la tatu ni kukata kutii maelekezo ya halali ya klabu. Shitaka la nne ni kufanya vitendo vya kuhujumu klabu hiyo. Shitaka la tano ni kuanza mazungumzo kuhamia klabu nyingine. Hili lilitokea maamuzi kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF kusema hakuna ushahidi wa jambo hilo na Yanga kushindwa kuthibitisha hili pasi na shaka mbele ya kamati. Angalia sehemu ya hukumu katika kielezo cha mwisho, hukumu ambayo Yanga umeitumia kumuona Fei ni wao hata kama amevunja mkataba. Maanake ni kwamba wamekubali hukumu nusu nusu, wakajipa nafasi ya kuunda mashtaka ya kupingana na hukumu ya TFF ambao wamenakiriwa hapa. Shitaka la sita, kukataa kutii maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ukisoma shitaka namba 5 Ona na klabu imepingana na maamuzi ya kamati TFF ambayo iliona hakuna hiko kitu kwenye maamuzi ya Feitoto kuvunja mkataba TFF ambayo iliona hakuna shtaka hilo kwenye kuvunja mkataba na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kumekuwa na minong'ono mbalimbali baada ya kamati hii ya nidhamu kutoa shitaka hili au kutoa adhabu kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuhusiana na utolo kazini, kuto kufika kazini kwa wakati na kutoa lugha chafu ama kuichafua klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kitu ambacho alichokisema mchambuzi Jemedari Saidi hapa Tanzania, ameitoa kasoro kamati hii ya nidhamu, kwa maana kwamba wametoa hati ya nidhamu na makosa ambayo aliyoyafanya Feisal Salum, lakini ukitazama hii hati unakuja kugundua kwamba bado Feisal hajaanza kufanya makosa hayo. Jemedari hapa ameorodhesha kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25, kwa maana kwamba bado haijaweza kufika kwa tarehe hiyo ya hati hiyo. Kwa hiyo inaonekana hati ya nidhamu ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African ni kama vile wamekurupuka kuleta hii hati mbele ya wanahabari au kuitoa hadharani kusema kwamba Feitoto ni kuhusiana na kesi hii inayomkabili na kwa makosa ambayo wao wameweza kuyaorodhesha kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukitazama tu hii hati, Jemedari ameweza kuitoa kasoro pindi pale kamati ya sheria na hadhi ya TFF baada ya kutoa hukumu na kusema kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, lakini wao kamati ya nidhamu ya klabu ya Yanga wao wamekuja kutoa na hukumu nyingine tofauti na ile hukumu ambayo wao TFF waliweza kuyatoa. Lakini hapo ukitazama kwa uzuri unakuja kugundua kwamba kamati ya nidhamu klabu ya Dar es Salaam Yanga African na kamati ya hadhi na sheria ya shirikisho la mpira Tanzania ni kama vile zinakinzana. Hawa hawataki kufuata kile ambacho walichokiamuru shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho yeye Jemedari ndicho ambacho alichokiorodhesha kwa maana moja ama nyingine. Na kesi nyingine ambayo iliweza kuorodheshwa hapa ni kuhusiana na kufanya mazungumzo na klabu nyingine ikiwa bado ana mkataba. Kitu ambacho alichokiorodhesha Jemedari hapa, amesema kwamba TFF wenyewe walilisema hili, lakini wakasema kwamba hatuna ushahidi katika hili kama Feisal alishawahi kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Hii imekuwa kama ni rumors ama tetesi tu kusemekana kwamba Feisal alishawahi kukaa chini na klabu nyingine kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuuzwa kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African na kwenda klabu nyingine. Kuna baadhi ya wataalamu wa mambo wanasema kwamba wao wameshawahi kusikia kwamba Feisal anaenda klabu ya Simba, wengine wanasema Azam, lakini TFF wao walilikana hili na kusema kwamba bado hatujapata ushahidi wowote ule kueleza kwamba Feisal yeye ataelekea klabu ya Simba ama klabu ya Azam. Lakini kamati ya nidhamu ya klabu ya Dar es Salaam Young African wao wamekuja kusema kwamba Feisal ameweza kuadhibiwa na klabu hiyo kutokana na kufanya mazungumzo na klabu nyingine, lakini hiyo hati hawajaweza kuiorodhesha hapa timu gani hiyo ambayo Feisal yeye ameweza kufanya nao mazungumzo kwa maana moja ama nyingine. Kitu ambacho alichokiandika Jemedari ni kuhusiana kwamba kamati hii ya nidhamu ya klabu ya Dar es Salaam Young African ni kama vile inakurupuka kile ambacho walichokiandika, hawana ushahidi. Ikiwa TFF wenyewe walikana hili kwamba sisi hatuna ushahidi kusemekana kwamba Feisal yeye amefanya mazungumzo na klabu nyingine mbali na akiwa na mkataba wa waajiri wake wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini hao kamati ya nidhamu wamekuja kusema kwamba wao wametoa hukumu kwa makosa ambayo walio yaorodhesha hapa, kufanya mazungumzo na klabu nyingine kwa maana moja ama nyingine. Hii ni Shingo TV, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kuweza kupata update mbalimbali na notification zote zinazojiri kwa simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Chao.